Sawa. Ndugu wanahabari wenzangu, habari za asubuhi. Jina langu ni Issa Liponda, Issa Mbuzi, mratibu wa Fountain Gate Princess, na nipo hapa ni kwa niaba ya management ya Fountain Gate Princess, nikimwakilisha mtendaji mkuu wa klabu yetu Kevin Shabani Heri. Kubwa zaidi ni kuzungumza machache kuelekea kwenye ufunguzi wa ligi yetu pendwa kabisa, ligi ya wanawake Tanzania Bara, ikiwa ni msimu wa 8, huku Fountain tukiwa tunakwenda kwenye msimu wetu wa 4. Na kwenye misimu yote hiyo tumekuwa ni moja ya timu ambayo imekuwa ikifanya vizuri kwa hii misimu miwili mfululizo tumeitawala ile top 4 vizuri kabisa, na chapa ya klabu yetu imekuwa ikizungumzwa vizuri na wadau na watu mbalimbali ambao wanasapoti mpira wa miguu wa wanawake hapa nchini. Na kubwa zaidi ni tumie nafasi hii kuwajuza wanadodoma na mashabiki wa Fountain Gate Princess ya kwamba sisi tumemaliza maandalizi yetu kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho. Kwa upande wa management tumehakikisha kwamba kila kitu kiko sawa kwa upande wa benchi la ufundi pamoja na wachezaji wetu ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata alama tatu za kwanza kabisa kunako msimu huu, alama tatu ambazo zitatupa daraja sisi la kuona tunakwendaje kwenye kulisaka taji letu la kwanza msimu huu, ikiwa ndio dhamira kubwa, dhamira ambayo tunakwenda kuhakikisha inakwenda kufanikiwa. Lakini kama ambavyo mnafahamu, tunakwenda kuanza ligi ikiwa tayari dirisha la usajili lipo wazi, na niwahakikishie tu wapenzi na mashabiki wa Fountain Gate Princess ya kwamba tunaendelea kusaka wachezaji kwa ajili ya kuimarisha kwenye maeneo ambayo pengine yalionekana kuwa na mapungufu, kama ambavyo mliona watu ambao walitazama na kufuatilia mashindano ya ngao ya jamii, tulikubali ya kwamba tulionyesha baadhi ya mapungufu kwenye timu yetu, na kwa uzuri kocha Masudi Juma aliyaona hayo pamoja na wasaidizi wake, wakaingia haraka kwenye uwanja wa mazoezi ili kurekebisha yale mapungufu madogo ambayo yalitokea kwenye yale mashindano, ili tuende tukiwa sawa kabisa kwenye kuanza msimu mpya wa ligi yetu. Kesho tunakwenda kucheza na Amani Queens kutoka Lindi, timu ambayo inashiriki kwa mara ya pili msimu huu, na ni timu ambayo pengine iliwa surprise watu wengi msimu uliopita kwa kung'ang'ana kwao ili waweze kubaki kwenye ligi kwa msimu huu, na tuliona namna ambavyo walikuwa wanatoa ushindani hata pale ambapo walikuwa wanakutana na Fountain Gate Princess. Kwa hiyo hatuendi tukiwa beza, tunakwenda tukiwa na imani ya kwamba wenzetu pia wamejipanga, wenzetu pia wanahitaji alama tatu wakiwa kwenye uwanja wa ugenini. Kwa hiyo tutahakikisha tunafanya kila linalowezekana ili kuweza kupata ushindi kwenye mchezo huo. Kubwa zaidi, mchezo wa kesho tunaudedicate kwa super midfielder Mary Aaron Siame ambaye ametua na ndege kutoka Ulaya nchini Spain ambako huko anasoma pamoja na kucheza kandanda, na kesho uwanja wa Jamhuri hapa Dodoma atakuwepo na ataishuhudia timu yake ambayo imempa fursa na nafasi ya kwenda Ulaya ikicheza kwa mara ya kwanza na ikitafuta alama tatu muhimu. Kwa hiyo tutamkaribisha kwa ushindi mkubwa kama ambavyo wachezaji wameahidi, akina Hasnat Ubamba Linus Messi huyu kunako soka la wanawake, wao wameahidi ya kwamba watamkaribisha Mary Aaron Siame kwa ushindi wa mabao mengi na ushindi wa mpira mzuri ambao utamfurahisha kila mmoja kwenye siku hiyo. Lakini tutakuwa pia na mgeni rasmi kwenye mechi hiyo maalum kabisa, ambapo tutakuwa na mkuu wa shule ya sekondari ya hapa Fountain. Kama ambavyo tunafahamu tunakwenda kwenye msimu mpya wa masomo. Kwa hiyo kwa wale ambao watakuwa wanahitaji kujua lolote kuhusiana na kila ambacho kinafanywa na sekondari ya hapa ambayo ni high school, basi watapata nafasi ya kujua namna gani basi wanaweza wakapata fursa ya kuwaleta vijana wao kuja kupata elimu bora kabisa hapa Fountain Gates Academy. Lakini sambamba na hilo, niwajuze tu ya kwamba Jana rasmi kabisa tulimalizana na wenzetu JKT Queens juu ya wachezaji wetu wote ambao waliwachukua kutoka kwetu, akiwemo mchezaji ambaye alikuwa ni gumzo kweli kweli, Winifrida Gerard, ambapo jana tumesaini yale makubaliano, tumeshavuta chetu. Ni mpunga mrefu kidogo, mpunga ambao umeingia kwenye rekodi ya usajili wa wachezaji wa kike hapa nchini. Hapajawahi kutokea mchezaji akauzwa kwa kiasi hicho cha fedha na timu kupata kiasi kikubwa cha fedha kama ambacho Fountain tumekipata kutoka kwa mchezaji huyu Winifrida Gerard. Lakini pia Esther Mabanza, Joyce Lema pamoja na Krista Bahera, hawa wote pia tumepata fungu kubwa sana la fedha ambazo zinatupa jeuri sasa ya kutamba na kutanua mbawa zetu kwenda kwenye maeneo mbalimbali ambayo yanaizunguka nchi ya Tanzania, Afrika Mashariki na Kati na Magharibi ya Afrika kule, kwenda kutafuta wachezaji ambao wanakuja kureplace kwenye zile nafasi. Kwa hiyo niwaondoe shaka, na Winnie hatakuwepo, lakini kuna watu wanakuja zaidi ya Winnie, kuna watu wanakuja zaidi ya Joyce Lema, kuna watu wanakuja zaidi ya Esther Mabanza, lakini kuna watu wanakuja zaidi ya Krista Bahera.
Sawa, labda kipindi wanacheza JKT kwenye msimu huu ambao walikwenda kukitumikia JKT, wachezaji hao ambao umewataja walikuwa kwa mkopo au ni kandarasi gani ambayo walikuwa wanaitumia kipindi wako kule, au ni makubaliano gani ambayo mlikuwa mmeingia nao?
Asante James Buduma. Kulikuwa kuna makubaliano maalum ya hawa wachezaji kutakiwa kwenda kuisaidia JKT Queens ambao walikuwa ni mabingwa wa ligi yetu hapa nyumbani, na wakiwa na tiketi ya kwenda kuiwakilisha nchi kwenye mashindano ya Afrika Mashariki na Kati, mashindano ya CECAFA ambayo yaliwapa fursa pia ya kupata tiketi ya kwenda kuliwakilisha taifa katika kuiwakilisha kanda ya Afrika Mashariki na Kati kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo yalifanyika kule nchini ya Ivory Coast. Kwa hiyo walikuja kwetu baada ya kugundua kwamba sisi ndio timu pekee pengine inaweza ikawapa wachezaji bora na watakaoweza kuwasaidia kuyafikia yale malengo, na wakachukua kwenye maeneo yale muhimu. Joyce Lema ni kiungo, Esther Mabanza ni mbavu ya kulia, hii mbavu kunesa, Krista Bahera ni top center back, lakini pia Winifred Gerard Garincha huyu akiwa winga midfielder akitumika pia katika eneo la ushambuliaji ili waende kuwasaidia, na kweli waliwapa taji la CECAFA na wakaenda kufanya vizuri kidogo kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo baada ya kuona wachezaji wamewapa mafanikio, sasa wakawa wameingia tamaa ya kuwahitaji wale wachezaji, wakaleta barua kwetu sisi kwamba bwana, itifaki izingatiwe kwa upande wenu, kwa sababu tunajua mna uwezo wa kuwatengeneza kina Winnie wengine, basi tupatieni sisi hawa wakatusaidie kwenye mashindano ya ligi. Ndipo hapo tukawa tumekubaliana nao kama ambavyo sera yetu inasema, hatutamzuia mchezaji yeyote kuondoka kwenye timu yetu kama tu atapata fursa kutakiwa na timu nyingine, iwe ya ndani ama nje ya taifa hili, lakini kwa sharti la kumpa zaidi ya kile ambacho sisi tulikuwa tunampatia.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.